Bima Pub, urahisi wa maisha.
Siponda, kaimu mwenyekiti wa makamu wakuu wa shule zinazomilikiwa na Jeshi la Polisi, Jeshi la Ulinzi na Usalama Wananchi JWTZ. Luteni Kanali Albinus Komba, mkuu wa shule ya sekondari Unyanyembe, mwenyeji wetu, wakuu wa shule mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo na wapiganaji mliopo, walimu wa michezo na waamuzi, walimu na wafanyakazi, wazazi na walezi mliopo, wanahabari toka vyombo mbalimbali vya habari, wanamichezo wote mliopo, wanafunzi mliopo, wageni waalikwa, mabibi na bwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa jina naitwa Petro Kayandabila, ni afisa elimu ya watu wazima na elimu ya mfumo rasmi manispaa ya Tabora, lakini namwakilisha afisa elimu sekondari kwa Tabora. Kauli mbiu yetu ni michezo, taaluma, nidhamu na ulinzi, malezi bora ya vijana. Na ninyi kama vijana kutoka sehemu mbalimbali ya nchi hii ambao mko katika shule zetu zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi Tanzania, mmeshiriki michezo hii kwa mara ya 8 sasa. Naamini kitu ambacho tumepata katika mazingira hapa ya Tabora Unyanyembe kitawafanya muwe chachu ya michezo katika nchi hii, ikizingatia kwamba michezo ni ajira, mchezo ni furaha, mchezo ni amani. Lakini kwa namna ya pekee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mdau namba moja katika michezo, na hivyo hayuko nyuma na michezo inayofanyika katika nchi hii, lakini katika shule zetu za majeshi yetu. Pili, nitoe shukrani za dhati kwa kunipa heshima ya kunialika kuwa mgeni rasmi katika kituo hiki. Lakini la muhimu sana ufungaji wa mashindano haya. Najua mmekuwa mkialika watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, lakini kwa namna ya pekee mmenipa nafasi tena kuja kufunga mafunzo haya. Mungu awabariki sana. Baada ya shukrani hizi, nichukue fursa kulipongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kuanzisha shule hizi 10 ambazo zinamilikiwa na jeshi ambalo ni Jitegemee Sekondari, Makongo Sekondari, Kigamboni Sekondari, Airwing Sekondari, Kizuka Sekondari, Unyanyembe Sekondari, Ruhuwiko Sekondari, Ruvuma Alhamis Camp Sekondari, Pemnyuki Sekondari na Kawawa Sekondari mbalimbali kwa vijana wetu wanaosoma katika shule hizi. Kwa nafasi yangu nilionayo kama kaimu afisa elimu manispaa ya Tabora, nimekuwa ni mdau mkubwa katika kusimamia taaluma, nidhamu na michezo kama kauli mbiu yetu inavyosema, michezo, taaluma, nidhamu kwa ulinzi na malezi bora ya vijana. Kwa namna ya pekee kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza wakuu wa shule kwa kusimamia vyema taaluma, nidhamu, michezo na malezi bora ya vijana wetu, ambao shule hizi imetoa wachezaji wengi wa timu mbalimbali katika kuunda timu zetu za wilaya, mkoa na taifa katika mashindano ya michezo ya shule ya sekondari UMISETA ambayo mwaka huu imefanyika mkoani Tabora. Tujipongeze wana michezo. Pia wachezaji hawa kutoka shule hizi zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi pamoja na wachezaji wenzao kutoka shule zingine za sekondari nchini Zimeunda umoja wa kuunda timu za wachezaji mbalimbali ambao wanashiriki katika mashindano ya michezo ya Afrika Mashariki FEASA, ambapo tayari yameshafanyika kule Rwanda kwa mwaka huu. Na mwaka huu walifanyia kambi Tabora Boys na wakaenda kule Rwanda na wameshiriki michezo hii ya FEASA kule Rwanda. Ndugu wakuu wa shule, walimu na michezo, nawapongeza walimu na wa michezo kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya kufundisha michezo mbalimbali na kuviendeleza vipaji vyao. Kazi mliyofanya hapa ni kuendeleza vipaji vya watoto, na hii kazi mmeifanya kwa moyo mkunjufu. Mungu aendelee kuwajalia. Sambamba na pongezi zangu kwa walimu na wanamichezo, pia ninavipongeza sana vyombo vya habari kwa kuitangaza michezo hii ya shule za sekondari zinazomilikiwa na JWTZ hapa nchini inapofanyika, na wamekuwa ni wadau wetu wakubwa katika kutuhabarisha. Na asanteni sana vyombo vya habari. Kabla sijamaliza hotuba yangu, itakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawapongeza wachezaji wote walioshiriki mashindano haya ya awamu ya 8 yaliyofanyika hapa Tabora katika shule ya jeshi ya Unyanyembe. Na hakika kila mchezaji ameonyesha uwezo wake wa kipaji alichonacho katika mchezo ulioshindaniwa hapa, ambayo ni mpira wa miguu, mpira wa kikapu, mpira wa pete na riadha. Hata hivyo, michezo hii ni michache. Napenda kuamini kuwa wanafunzi hawa wana vipaji vingi. Tuongeze michezo mingine ili kupanua wigo na wa fursa ya kuibua vipaji mlioonyesha wakati wote mlipokuwa katika mashindano haya tangu siku ya ufunguzi hadi tunapofikia siku ya leo. Hongereni wanamichezo kwa kufika vizuri. Lengo la michezo ni kujenga afya, upendo, amani na ajira kwa ujumla wake kama kauli mbiu yetu inavyosema. Matarajio yangu ni kwamba hivi karibuni tutapata timu za jeshi katika michezo mbalimbali kwenye ligi kuu na pia kuwakilisha nchi yetu kimataifa. Naamini kupitia ninyi tutapata michezo bora ambayo itawakilisha taifa vizuri, lakini kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Naamini walimu mmefanya kazi njema ya kuweza kuwasimamia vijana wetu hawa, na mnapotoka hapa kurudi katika shule zenu mtakuwa ni chachu kwa ajili ya kuwamotisha na wengine ili kusudi wajiunge nanyi au wajiunge katika michezo kwa ajili ya maendeleo ya michezo, lakini maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mwisho, kwa walimu na wanamichezo wote wanaotoka mikoani, yaani nje ya Tabora, nipende kuwatakia safari njema mnapo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.